Alikuja na kiki moja, ile nyimbo ambayo yule dada yake msichana wake wa kazi, dada yule wa Memo, akaanza kusema jamani jamani jamani, Memo sijaamini ulichonifanyia.
Memo.
Watu kila mmoja yeye mara kafanya hiki naye, mara kafanya hiki naye, akafanya kile, watu mwisho da, kumbe vile Memo kakashiriki kwenye ule wimbo wake, wakati kitu ambacho hata asingefanya vile, ile kitu kwamba ingeenda, kwa sababu ni kitu cha ajabu.
Memo, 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 Memo.
Hakuna msanii aliwahi kuonesha kwa msichana wake wa kazi, msaidizi wake, hakuna aliyewahi. Kwa hata ha?
Hivi kwa nini wao hawaonyeshi? Kwa nini hawaonyeshi?
Yani kile kitu ambacho alifanya Nandy kwa msichana wake, kile ni kitu ambacho sijawahi kukiona kwa wengine. Tunaweza tukaona tu wadada wao wasaidizi,
Sawa. Mimi najiuliza ni kwa nini baadhi ya wasanii hawapendi kuwaonyesha wasichana wao wa kazi.
hizo wenyewe itakuwa personal privacy zao wenyewe, lakini kwa tukiangalia hata wasanii wengine, hata kama wanaonyesha wasaidizi wao, lakini kwa stage ambayo alifika Nandy na msaidizi wake mpaka kumwachia wimbo wake
Akafanya kama yeye ndo Nandy.
ndo ile ni kitu kikubwa sana. Kwa hata Nandy asingefanya ile kiki ya kusema jamani Memo, watu kila mmoja akaanza kujiuliza akakaa hivi, bado ule wimbo ungetembea kwa sababu ni kitu ambacho watu hawajawahi kukiona kwa
Kwa mfanyakazi ama kwa binti anayekusaidia kazi.
kwenda viral kama vile na kufanya wimbo ambao wewe mwenyewe ulikuwa na uwezo wa kutengeneza.
Ndio.
Lakini sasa kwa hii pia kama ni album, Nandy ni mtu mkubwa. Nani, kwa nini ashindwe kuachia album watu wasielewe bila kutumia kiki yoyote?
Ndio.
Tunachojua mumekuwa yani kila mmoja amemunfollow mwenzio Instagram, uzuri hamjaachana, basi tuendelee na maisha mengine.